Kitabu cha Ayubu ni kitabu chenye ujumbe mzito na cha kipekee sana katika Biblia kwa sababu nyingi. Matukio ya simulizi yake yanatokea katika nchi isiyojulikana iliyo mbali na Israeli, Usi. Mhusika mkuu, Ayubu, si Mwisraeli, na mwandishi ambaye hajulikani hajaweka simulizi hii katika kipindi chochote kinachofahamika wazi cha historia ya kale. Hata hivyo, hayo yote inaonekana yamefanywa kwa makusudi. Ni kana kwamba mwandishi hataki tukengeushwe na maswali ya kihistoria, badala yake tuweke fikira zetu kwenye simulizi ya Ayubu na maswali yanayoibuliwa na mateso anayopitia. Kitabu cha Ayubu kina muundo wa fasihi ulio wazi kabisa. Kinaanza na utangulizi mfupi wa simulizi na kufikia tamati na hitimisho. Na sehemu ya katikati ya kitabu hiki ina mashairi mazito ya Kiebrania yanayowakilisha mazungumzo kati ya Ayubu na wahusika wanne wanaoitwa marafiki. Mazungumzo hayo yanahitimishwa na mfululizo wa hotuba za kishairi zinazotolewa na Mungu kwa Ayubu. Hebu tuzame ndani tuone jinsi hayo yote yanavyofanya kazi pamoja. Utangulizi unatutambulisha kwa Ayubu na tunaambiwa kwamba yeye ni mtu asiye na lawama, mwadilifu na anayemcha Mungu. Ni mtu mwema sana. Na kisha ghafla tunasafirishwa hadi mbinguni ambapo Mungu anafanya mkutano na watumishi wake. Hii ni taswira inayotumiwa sana katika Agano la Kale kuelezea jinsi Mungu anavyoendesha ulimwengu. Miongoni mwa viumbe wa mbinguni kuna mmoja anayeitwa Shetani, neno linalomaanisha mshtaki au mwendesha mashtaka katika lugha ya Kiebrania. Na ni kama tunatazama kesi ikiendeshwa kotini. Mungu anamwasilisha Ayubu kama mtu mwadilifu, na kisha mshtaki anatoa changamoto juu ya sera ya Mungu ya kuwapa thawabu watu waadilifu kama Ayubu. Shetani akajibu, sababu pekee inayomfanya Ayubu akutii ni kwa sababu unambariki na mafanikio. Mruhusu Ayubu ateseke, kisha tutaona kama kweli yeye ni mwadilifu. Kisha Mungu anamruhusu mshtaki amtese Ayubu. Sasa ni wakati huu katika simulizi ndipo wengi wetu husema, eti nini? Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Na kisha tunadhani kuwa kitabu hiki kitajibu swali hili. Kwa nini Mungu huruhusu watu wema wateseke? Lakini unapoendelea kusoma, utagundua kwamba kitabu hiki hakijibu swali hilo. Hakuna chochote katika kitabu hiki kinachojibu swali hilo. Utangulizi unaweka msingi wa maswali halisi ambayo kitabu hiki kinajaribu kushughulikia. Maswali kuhusu haki ya Mungu na ikiwa Mungu anaendesha ulimwengu kulingana na kanuni madhubuti ya haki. Na majibu ya maswali hayo yanajitokeza kadiri unavyoendelea kusoma hadi mwisho wa kitabu. Hayajitokezi mwanzoni mwa kitabu. Sababu ya msingi ya mateso ya Ayubu haifunuliwi. Utangulizi unahitimishwa na Ayubu anayeteseka na kukanganyikiwa, anayekemewa na mkewe, na marafiki watatu wanamwendea ambao watajaribu kutoa maneno ya hekima na ushauri. Majina yao ni Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamati. Wote ni watu wasio Waisraeli kama Ayubu na wanawakilisha hekima bora zaidi kutoka eneo la Mashariki ya Karibu ya Kale kuhusiana na Mungu, mateso na hali ya wanadamu. Na hayo yanatupeleka katika sehemu kuu ya kitabu. Kwanza, Ayubu anazungumza. Na hivi ndivyo sehemu hii ya kitabu inavyofanya kazi. Ayubu anazungumza kwanza na jibu kutoka mmoja wapo wa marafiki zake litafuata. Kisha Ayubu atamjibu rafiki huyo, kisha rafiki mwingine atamjibu Ayubu na kadhalika. Mjadala unafuata utaratibu huo kwa mizunguko mitatu. Kiini cha mjadala mzima ni maswali matatu. Je, Mungu ni mwenye haki? Na je, anaendesha ulimwengu kulingana na kanuni madhubuti ya haki? Na ikiwa ni hivyo, basi mateso ya Ayubu yanaweza kuelezwa kwa jinsi gani? Kama tutakavyoona, Ayubu na marafiki zake wanaongozwa na dhana kuu ya jinsi haki ya Mungu inavyopaswa kuonekana ulimwenguni, kwamba kila kitu kinachotokea ulimwenguni kinapaswa kufanya kazi kulingana na kanuni madhubuti ya haki. Hiyo inamaanisha kwamba ikiwa wewe ni mtu mwenye hekima, mwema na unamcha Mungu, basi mambo mazuri yatakufuata. Mungu atakupa thawabu. Lakini ikiwa wewe ni mwovu na mpumbavu na unatenda dhambi, basi mambo mabaya yatakutendekea. Mungu atakuadhibu. Sasa, hoja anayowasilisha Ayubu katika hotuba zake zote ni hii. Kwanza kabisa, anasema yeye hana hatia na kwa hivyo hiyo inamaanisha mateso yake si adhabu ya kiungu. Sasa tunajua kutoka katika utangulizi wa kitabu hiki kwamba vipengele hivyo viwili ni kweli. Kumbuka, Mungu mwenyewe alisema Ayubu ni mwadilifu na hana lawama. Kwa hivyo Ayubu anahitimisha hoja yake kwa kumshtaki Mungu akisema kwamba Mungu haendeshi ulimwengu kulingana na haki, au mbaya zaidi, Mungu mwenyewe ni dhalimu. Marafiki zake kwa upande mwingine hawakubaliani naye. Hoja yao ni kwamba Mungu ni mwenye haki, inayomaanisha kuwa siku zote Mungu huendesha ulimwengu kulingana na haki. Na kwa hivyo wanahitimisha hoja yao kwa kumlaumu Ayubu na sio Mungu. Ayubu lazima alifanya kitendo kibaya sana mpaka Mungu amwadhibu kwa namna hii. Hata wanaanza kutunga dhambi ambazo Ayubu lazima awe alitenda. Ayubu anapinga madai hayo yote, tena anachoshwa na marafiki hao kiasi kwamba hatimaye anaachana nao. Anawasilisha kesi yake moja kwa moja mbele za Mungu. Sasa, kitu cha kuzingatia ni kwamba Ayubu anaendeshwa na hisia zake katika mashairi haya. Alikuwa akifikiri kwamba Mungu ni mwenye haki, lakini sasa hawezi kupatanisha hilo na mateso yake.
Na kwa hivyo, katika milipuko kadhaa ya maneno, Ayubu anamshutumu Mungu kuwa ni mnyanyasaji. Kuna wakati hata anatangaza kwamba Mungu ndiye amepanga udhalimu wote ulio duniani. Lakini punde baada ya kutamka wazo hilo, linamtia hofu, kwa sababu anataka kutumainia na kuamini kwamba Mungu kweli ni mwenye haki. Ayubu anaonekana kukanganyikiwa sana katika sehemu hii. Na kwa hivyo, anatoa kauli ya mwisho kuonyesha kwamba hana hatia, na kisha anadai kwamba Mungu ajitokeze binafsi ili ajieleze mwenyewe. Sasa ni wakati huu ndipo rafiki asiyetarajiwa anapojitokeza, Elihu Mbuzi. Yeye si Mwisraeli, lakini ana jina la Kiebrania. Na Elihu ana dhana ile ile kama Ayubu na marafiki wake. Anatoa hoja kuwa Mungu ni mwenye haki, na hiyo inamaanisha kwamba Mungu siku zote huendesha ulimwengu kulingana na haki. Lakini Elihu anafikia hitimisho la kina zaidi kuhusu kwa nini watu wema huteseka. Huenda si adhabu ya dhambi za zamani. Mungu anaweza kuleta mateso kama onyo la kusaidia watu kujiepusha na dhambi katika siku za usoni. Au Mungu anaweza kutumia maumivu na mateso kukuza tabia bora au kuwafundisha watu mafunzo muhimu. Elihu hadai kwamba anajua kwa nini Ayubu anateseka, lakini ana uhakika na jambo moja: Ayubu amekosea kumtuhumu Mungu kwa kuwa dhalimu. Ayubu hata hamjibu Elihu na mazungumzo yanaisha. Ni kana kwamba hekima ya watu wa kale imefika mwisho, lakini fumbo bado halijafumbuliwa. Na kisha ghafla Mungu anajitokeza katika kimbunga na anamjibu Ayubu yeye binafsi. Kwanza, anajibu shtaka la Ayubu kwamba yeye ni dhalimu na hana ujuzi wa kuendesha ulimwengu. Mungu anampeleka Ayubu kwenye ziara pepe ya ulimwengu na anaanza kumuuliza maswali ya kila aina kuhusu mpangilio na asili ya ulimwengu. Je, Ayubu alikuwepo Mungu aliposanifu dunia au alipopanga makundi ya nyota? Je, Ayubu amewahi kuamuru jua lichomoze au amewahi kudhibiti hali ya hewa? Mungu ameweka macho yake kwenye hali hizo zote za ulimwengu ambazo Ayubu hajawahi hata kuzitafakari. Kisha Mungu anaanza kutoa maelezo ya ndani zaidi, akielezea tabia za kula za mbuzi wa mlimani na jinsi swala wanavyozaa na mitindo ya kula ya simba na pundamwitu. Haya yote yanalenga nini? Kumbuka ile dhana ya Ayubu na marafiki zake kuhusu jinsi hali inavyopaswa kuwa, Mungu akiendesha ulimwengu kulingana na haki. Chini ya dhana hiyo kuna dhana nyingine ya kina zaidi, kwamba Ayubu na marafiki zake wana mtazamo mpana wa maisha kiasi kwamba wanaweza kutoa dai kama hilo kuhusu jinsi Mungu anavyopaswa kuuendesha ulimwengu. Na jibu la Mungu kupitia ziara pepe ya ulimwengu linabatilisha dhana hizo zote. Kwanza kabisa, ziara hiyo inaonyesha kwamba ulimwengu ni mahali pakubwa sana na changamani, na kwamba Mungu anaangalia ulimwengu wote kwa ukaribu. Anaona kila kitu kilicho ulimwenguni. Ayubu kwa upande wake anafikia mahitimisho yake kutoka wigo finyu wa uzoefu wa maisha yake. Mtazamo wake wa ulimwengu ni finyu sana, na kwa hivyo kile kinachoonekana kama udhalimu wa kiungu kwa mtazamo wake kinahitaji kutazamwa katika muktadha mpana zaidi. Ayubu hana haki ya kutoa tuhuma kubwa kiasi hicho dhidi ya Mungu. Baada ya ziara pepe ya ulimwengu, Mungu anamuuliza Ayubu kama angependa kudhibiti ulimwengu kwa siku moja kulingana na kanuni madhubuti ya haki ambayo ndiyo dhana ya Ayubu na marafiki zake, akiadhibu kwa adhabu sahihi tendo lolote baya linalotendwa na mtu yoyote wakati wowote. Ukweli ni kwamba kutekeleza haki katika ulimwengu kama wetu ni jambo changamani sana. Si jambo rahisi kama wanavyofikiria Ayubu na marafiki zake, na hiyo inatupeleka katika hoja ya mwisho ya Mungu. Mungu anaanza kuelezea viumbe wawili wa ajabu, Behemoti na Lewiatani, ambayo baadhi ya watu wanafikiri ni maelezo ya kishairi kuhusu kiboko na mamba. Lakini inawezekana zaidi majina hayo ni ya viumbe wanaojulikana vyema kutoka kwenye hadithi za zamani za Mashariki ya Karibu, ambao wametumiwa sehemu nyingine katika Biblia kuashiria hali ya mchafuko na hatari iliyo katika ulimwengu mzuri wa Mungu. Viumbe hao si waovu. Hakika Mungu anajivunia kwa ajili yao, lakini viumbe hao si salama pia. Ukweli ni kwamba ulimwengu wa Mungu ni wa ajabu na ni mzuri sana, lakini si mkamilifu wala salama siku zote. Ulimwengu wa Mungu una utaratibu na umaridadi, lakini pia ni wa kimwitu na wakati mwingine ni hatari, kama vile viumbe hao wawili wa ajabu. Hivyo tunarudi katika swali muhimu la mateso ya Ayubu. Kwa nini kuna mateso ulimwenguni? Mateso kutokana na matetemeko ya ardhi au wanyama wa porini au kutoka kwa wanadamu wengine? Mungu haelezei ni kwa nini. Anachosema ni kwamba tunaishi katika ulimwengu changamani sana na wa ajabu ambao katika enzi hii haujaundwa kuzuia mateso. Na hilo ndilo jibu la Mungu. Ayubu alihoji haki ya Mungu. Mungu anajibu kwa kusema kwamba Ayubu hana ufahamu wa kutosha kuhusu ulimwengu wetu kutoa dai kama hilo. Ayubu alidai maelezo kamili kutoka kwa Mungu, na kile Mungu alichomuomba Ayubu ni kwamba atumainie hekima na tabia yake. Na kwa hivyo Ayubu anaitikia kwa unyenyekevu na toba. Anaomba msamaha kwa kumtuhumu Mungu na anakubali kwamba amevuka mipaka yake. Kisha ghafla kitabu kinatamatika kwa hitimisho fupi. Kwanza, Mungu anasema kwamba marafiki wa Ayubu walikuwa wamekosea, kwamba mawazo yao kuhusu haki ya Mungu yalikuwa ya juu juu sana, hayakuzingatia uchangamani wa ulimwengu au haki ya Mungu. Kisha Mungu anasema Ayubu amemuongelea kwa usahihi kabisa.
Sasa, hiyo ni kauli ya kushangaza kwa sababu haiwezi kutumika kwa kila kitu alichosema Ayubu, kwa sababu tunajua kwamba Ayubu alifikia mahitimisho ya haraka na yasiyo sahihi. Lakini hata hivyo, Mungu anapendezwa na pambano la Ayubu. Jinsi Ayubu alivyokuja kwa uaminifu mbele za Mungu na hisia na maumivu yake yote, na alitaka tu kuzungumza na Mungu mwenyewe. Na Mungu anasema, hiyo ndiyo njia sahihi ya kuchakata mambo haya yote, kupitia kupambana kwa maombi. Kitabu kinahitimishwa na Ayubu akirejeshewa afya yake, familia yake na utajiri wake wote, si kama thawabu ya tabia njema, bali kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na huo ndio mwisho wa kitabu. Kwa hivyo, kitabu cha Ayubu hakitatui fumbo la kwa nini mambo mabaya huwapata watu wazuri. Badala yake, kinatualika kutumainia hekima ya Mungu tunapokutana na mateso, badala ya kujaribu kung'amua sababu za mateso hayo. Tunapotafuta sababu za mateso yetu, huwa tunamchukulia Mungu kwa urahisi sana, kama marafiki wa Ayubu au kama Ayubu, tunamtuhumu Mungu, lakini kwa msingi wa ushahidi finyu. Na kwa hivyo kitabu cha Ayubu kinatualika kuleta maumivu yetu na huzuni yetu kwa Mungu kwa uaminifu na kuamini kwamba Mungu anatujali na kwamba anajua anachofanya. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Ayubu.